Mtani wetu ameanza maneno maneno kwamba oh, unajua dabi hii tutafanya fanya tukienda kitu gani. Mimi niwaambie kwa sauti iliyonyooka kabisa, kama kuna kitu Yanga tunakitafuta na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kubwa ni hii Kariakoo Dabi ipande ubora wake, alafu Yanga tukajaze uwanja wenyewe. Yaani hiyo picha tunaitafuta kweli kweli, wallahi niwaambie. Yaani mkijichanganya tu eti hamjaja, mjue mmeipa nafasi Yanga ya kuandika rekodi, na hii rekodi haitavunjika, kwamba mechi iliyoitwa Kariakoo Dabi imekuwa kama wiki ya wananchi. Yaani hili jambo mlielewe vizuri ndugu zangu. Wakijichanganya kwenye mfumo eti hatuendi, mjue hapo mmetupa nafasi kama Yanga ya kutengeneza rekodi ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuigeuza Kariakoo Dabi kuwa kilele cha wiki ya wananchi. Tutalifanya hilo jambo Jumamosi, na ndio maana mwitikio huu ni mashabiki wa Yanga hawa, na kama kuna mashabiki wengine hapa ni mashabiki wanaopenda mpira, wakasema hapana, twende tukaweke historia ya kuiona Kariakoo Dabi. Ndio maana tiketi za VIPA zimekimbia kweli kweli. Mimi toka nimeanza kazi Yanga sijawahi kushuhudia tiketi zaidi ya 200 za VIPA zikanunuliwa ndani ya usiku mmoja, siku moja, yani masaa baada ya kutangazwa. Maana yake wana Yanga wanaitaka mechi, wana Yanga wamehamasika.